Mtazamaji wa Media Brains, karibu sana. Hii ni Nyuma ya Pazia. Naitwa Ebeni Mitimingi na niko na Jesse Kwayu. Tuko hapa kuzungumza mambo ambayo yaliwahi kuandikwa nyuma kidogo, lakini yamekuwa na mwitikio tofauti tofauti baada ya kuandikwa, lakini pia kuzungumzwa. Nikukumbushe kidogo, mwezi wa tatu, Baraza la Ithibati la Elimu ya Juu kule Malawi lilitoa waraka kuhusiana na matumizi ya tuseme kama cheo ama nafasi fulani mtu anapojiita daktari, Dr. Ebeni Mitimingi, Dr. fulani fulani, wakati huyo mtu hakusomea hiyo taaluma, lakini labda ametunukiwa ama kumetokea mazingira fulani akapewa hiyo nafasi ya kuitwa daktari, na waraka ulikuwa unaelezea namna gani haipaswi kutumika hivyo. Lakini wakati hayo yakiainishwa kule Malawi, sisi Media Brains, Jesse Kwayu akawa ameandika kwenye tovuti ya The Media Brains kuchambua kile akifananisha na hali ilivyo hapa Tanzania na maeneo mengine, lakini baadaye tukayazungumza kupitia YouTube ya The Media Brains. Media Brains tukazungumza pale na nini, lakini sasa kukawa kuna mwitikio watu walivyotazama kule. Kati ya mengi yaliyozungumzwa, mojawapo ilikuwa ni wivu. Anayekosoa watu wanaotumia iko cheo cha udaktari, hata kama ni kwa kutunikiwa, sio kwamba amesomea, kosoa ni kama una wivu. Sasa niko na Jesse Kwayu hapa tuweze kuyazungumza, lakini kabla tujaanza kuyazungumza, nikwambie pia mwezi wa 5 tarehe 30, mamlaka kama ya Malawi iliyotoa waraka kuhusiana na masuala hayo ya kutumia cheo cha udaktari kwa kule Ghana, na yenyewe ikatoa waraka Mei 30. Kwa hiyo tunayazungumza haya akiwa bado ya moto. Huu ni mwezi wa 6, Malawi walianza, Ghana wamefuata, na sisi tunasimamia kwenye mtazamo wa watu wameonaje. Jesse Kwayu, leo nimerudi kwako hapa tuzungumzie mwitikio wa Watanzania. Kweli hayajazungumzwa kwetu Tanzania. Waraka umetoka Malawi, waraka umetoka Ghana, na sisi tukauzungumza tukiangalia na hali ilivyo kwetu nchini, na watu wa hapa nchini wakasema kujadili hivi vitu, kukosoa ni wivu. Karibu sana, unasemaje?
Kwanza nikushukuru Eben kwa kupata na fursa tena ya leo kuzungumza mambo haya ambayo kwa hakika ni mambo muhimu katika jamii yetu, katika nchi yetu. Kama nilivyosema wakati ule wanne katika makala yangu na katika yale mahojiano tumefanya, nilitoa kauli moja kwamba cheza na elimu ya nchi imegusa mshipa mkuu wa fahamu wa taifa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni lazima elimu ya nchi yote ilindwe kwa nguvu, kwa sababu ukishaharibu elimu basi hiyo nchi inakuwa kwamba ndio haina mwelekeo, haina. Kwa hiyo nikasema ni vizuri kujua kwamba taaluma inalindwa kwa nguvu na bidii kubwa. Ndio maana kunakuwa na mitihani. Wewe shule tu ukapata vyeti, unapata mtihani unafaulu, unafaulu, unarudia masomo. Unajua ni mchakato mgumu kidogo. Hakuna mtu aliyesema kwamba elimu ni mchakato rahisi. Unasema kwamba umepata huu wa elimu, nafasi ya elimu, cheti hiki ni ulikisotea. Ni hivyo ilivyo, na ni duniani kote. Ukipata elimu kwa njia ya mkato, wewe ni mtu hatari. Fikiria daktari apate elimu ya mkato alafu akatibu mgonjwa ili reparation, akuandikie dawa.
Kufanyia operation.
Fikiria engineer apate elimu ya mchongo akadesign jengo au barabara, baada ya siku mbili inakuwaje? Jengo likianguka inakuwaje? Daraja likianguka inakuwaje? Kwa hiyo kila mahali elimu lazima ilindwe ili upate watu wenye uwezo kweli wa taaluma hiyo kufanya zile kazi ambazo zinafanya elimu aliyopata. Sasa tulipoandika siku ile na tukazungumza tukajadili mimi na wewe, tulikuwa tunaangalia katika mawanda mapana kidogo kwa gharama ya watu kujitwika vyeo vya taaluma. Kuna mtu mmoja kati ya wengi walio comment kwenye ile mazungumzo yetu alisema mimi nasumbuliwa na wivu.
Una wivu.
Wivu kwamba mimi na wivu na labda mimi vile vile labda nina shida ya elimu, sijapata elimu ya sitaki kuingia kwenye masuala ya elimu yangu au nini, kwa sababu mimi najua elimu ninayo kutosha tu.
You don't need to prove.
Sihitaji kuthibitisha kwamba nina elimu.
Unaweza kunithibitishia kwa kusikia ninavyozungumza na wewe, yani wewe mtu anayo maarifa au hana maarifa, anayo elimu au hana elimu, si ndio? Sasa kwa kusema tu habari ya wivu, inaelekea watu wengine hawaelewi dhana nzima ya matumizi ya digrii za uzamivu za heshima. Ugomvi ulioko hapa hivi ni kutumia digrii za uzamivu za heshima kama vile ni digrii za kitaaluma.
Okay.
Lazima tukuwe na uelewa kwanza kwamba digrii ya heshima ni heshima mtumikiwa. Huwezi kufanana na mtu ambaye ana digrii ya namna hiyo ya kitaaluma. Tanzania hapa, ili mtu aweze kupata digrii ya uzamivu ambayo ni ya tatu, kwanza digrii ya kwanza ndio tunasema ni bachelor, kwa digrii ya pili ndio ambayo ni uzamivu, ambayo ni masters kwa Kiingereza, alafu ndio digrii ya tatu ambayo ni ya uzamivu, ndio ambayo ni PhD, ndio philosophy, mtu wa philosophy, ndio. Sasa kama digrii ya kwanza inakuchukua miaka 3 mpaka 4, ya pili inaweza kuchukua miaka 2 kama una kasi ya kutosha. Hii ya tatu chini ya miaka 3 4 huwezi kuipata. Kwa hiyo kuchukua mitatu minne ya kwanza na hii miwili mingine mingapi ngapi?
6.
5, 6, ndio. Kuchukua naye mingine mitatu minne 10, 10.
Zungumzia 9 hivi ama 10.
Hapo umeenda kwa moja kwa moja kwa msereko. Lakini ukafanya ukaenda kazini ukarudi, kwa mpaka mtu apate hiyo ya PhD ya uzamivu jambo kidogo. Kwa hata anapojitambulisha PhD ana haki kwa sababu ameisotea. Hii ya heshima tunatambua tu mchango wako katika eneo fulani la kijamii, kukupa hiyo heshima, lakini hatutarajii kwamba wewe uitumie kama sasa wewe ni sawa yule ambaye amesotea kwa miaka hiyo. Jambo la kwanza lazima watu waelewe, na ndio ilisababisha Malawi ule waraka. Sasa waraka wa Malawi haujapoa, tunaona Ghana na wao wametoa waraka huo. Wanasema jamani, matumizi ya hizi PhDs, hizi digrii za uzamivu, si kwa mnavyotaka kutumia nyinyi, wala ambao wamepewa zile za heshima. Na Ghana amesema kabisa watu wenye ugonjwa huu wa kuzitumia hizi, ametaja makundi matatu. Kwanza amesema ni wanasiasa, wafanyabiashara na watu wenye viongozi wa dini za kiimani. Wanapenda sana kutumia hizo za heshima, kujiona na wao kwamba wamepiga kitabu namna hiyo. Sisi, mimi binafsi sina shida mtu anatumia PhD yake ambaye amesomea, lakini unapopewa ile ambayo ni ya heshima, tambua tu kwamba ni kama umepewa nishani fulani hivi, weka nyumbani kwako uione, frame vizuri, lakini kutembea kwa jina lako kila mara kita mimi ni daktari. Na ndio maana siku ile nikasema ile bunge letu, ili bunge ambalo linamaliza kipindi chake mwezi huu mwisho, wako ambao wanatumia hizo digrii za heshima na mpaka ingine sasa mimi sasa ni profesa, naweza nikaongea na daktari mwingine wa taaluma tukaelewana. Ni vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana. Ni kutokutambua thamani ya elimu na kutokujua kwamba ili mtu afikie level hiyo ya elimu amepita barabara gani na maarifa gani ameyachukua katika ile eneo lake. Kwa hiyo lazima tujue, hatukatai watu wasipewe digrii za heshima, lakini tunasema kwamba kuzitumia kabla ya jina lako kwamba wewe ni mtu umepiga shule kiasi kile, haina fani ya udanganyifu.
Wewe unaamini kwamba walioruhusu hao waliofanya mambo fulani ya kuheshimika kwenye jamii, unahisi ilikuwa ni makosa kuwapa hiyo kama nishani tuseme, lakini yenye jina lile lile linalofanana na hawa ambao wamesotea, kwa maana hawa nao wahesabiki kwamba wana PhD? Unafikiri ilikosewa kwenye uchaguzi wa neno gani litumike pale?
Unajua, ndio maana inaitwa heshima ya taaluma. Nimekuambia hapa muda ambao mtu anatumia kupata hiyo katika kubobea katika eneo fulani la maarifa, huyu wanatambua mchango wake katika jamii, si ndio? Lakini si kwamba amebobea katika eneo la taaluma. Lazima watu wajue kwamba tofauti yake ni nini, na ndio maana watu waliopiga hatua duniani wenye kuelewa na wanaojitambua hawazitumii, si tu hawazitumii hizo, hata wale wengine ambao wana hizo za taaluma katika maeneo ambayo si ya kitaaluma hawajitamki hivyo.
Last time kilichopita nilizungumza habari ya watu wanafanya kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa huko. Wanaitwa madaktari wale tu ambao ni daktari ya utabibu. Hao wengine wote hawataji kwa sababu sio eneo lake. Ndio. Ni kama wewe ni mwanajeshi, brigedia, sijui nani, huko ni mkutano wa kijiji unaweza kujiita brigedia. Sasa wale wanaweza hata hawezi kuelewa hivi ni nini brigedia au ni nini jenerali ni nini? Yaani kwa muktadha fulani huwezi kutumia.
Lakini hayo si ni masuala ya utashi tu kwamba kibinadamu.
Unafikiri kwa nini Malawi wametumia wametoa waraka na Ghana kutoa waraka?
Mimi nadhani wenye hizo PhD za kusotea darasani wameona kuna mwimbaji hapa Tanzania wa hip hop aliwahi kusema kuna degree za kikuda. Inawezekana wao wenye PhD za kusotea darasani wameona sasa kuna PhD za kikuda.
Ni hivi Eben, linapokuja suala la taaluma halina mbadala. Nataka wewe tukupe cheti cha kuhitimu kiwango cha elimu, kuna vitu vya kusoma.
Kurudisha nyuma, ilikuwa ni makosa kutumia jina la aina ile ile kwa mtu ambaye hajasotea.
Ndio maana inaitwa ni honorary. Ziko wazi kabisa, sasa ni honorary degree. Honorary ya heshima. Sawa? Sasa hivi rafiki, zimepangwa pale honorary na hizi za academic zimepigwa pale, hizo za honorary, hizo za heshima na hizo za kitaaluma. Hivi wewe unaweza ukatambua
Ni ngumu.
kwako wewe ina shida.
Na nilitamani kuuliza hilo kwa sababu wewe ni mwandishi mkongwe kwenye kazi zilizokuwa mnazifanya, ilikuwa inafika wakati hata shida kidogo kwamba dokta fulani, maana hizo wakati mwingine kuna labda kwenye kuandishi kumwandika bwana huyu ni fulani, mchungaji fulani au mwalimu fulani, au sasa tunapokuja kwenye dokta huwa zinawapa shida kwamba huyu sasa dokta wa namna gani?
Mimi nafikiri ina shida kubwa sana. Ndio maana wenzetu ambao wanajitambua duniani kote hawatumii kabla ya jina lake, kwa sababu ni kitu kimekuwa cha heshima, kutambua mchango wake. Ulivaa kutembea nao kifuani hivi ni ulimbukeni, naweza nikasema, nasikitika kutumia neno baya kidogo, ni ulimbukeni kutumia, kwa sababu unajua kwa hakika hiki nilichokivaa hapa hicho ambacho inabidi kutambuliwa na wewe katika jamii. Ndio maana nilisema ile nyingine, viongozi wakuu wa nchi wanapata kuwepo, wako waliopata haya madigrii ya heshima mengi. Nimesema mengi, sio Kiswahili sahihi, ili kuonyesha tu wingi wake. Wako waliopata hizo digrii za heshima nyingi, mfululizo mrefu, lakini hawakupata kubadilisha majina yao kujiita hivyo, kwa sababu wanatambua ni nini madhara ya kutumia kitu katika eneo la taaluma. Na ndio maana wenzetu Malawi wakasema hivyo. Ndio maana wanasema Ghana wenyewe wamefuata mkumbo huo, wanasema jamani, hebu acheni. Na wamesema hapa mtakuwa na madhara yake. Wanasema kuna madhara yake. Tatizo kubwa sisi rafiki katika nchi yetu, vitu vya hatari na vitu ambavyo ni vitu makini vya kuangalia kwa macho ya matatu, tunafanya masihara. Ni eneo la elimu tulichukulia kwa masihara ambalo nafikiri si sawa sawa sana kufanya hivyo. Na unaposema hivi, kama unavyosema ambaye hapa hivi anaibuka mtu huko, unasema mimi na wivu. Wivu na hizo wenye ishara zao za heshima. Nimesema wazi kabisa, wanatambua mchango wao kuwapa hizo nishani kama nishani za heshima, lakini ninaona kwamba ni matatizo makubwa katika eneo la taaluma kuzibeba na kwanza kusema sasa mimi na mimi nimefika kiwango hiki cha taaluma cha kuwa na shahada tatu, wakati mwingine ameshindwa elimu ya msingi. Kuna shida ya kimsingi kabisa tunapoongea kwa masuala ya taaluma. Kumbuka hivi ni utambuzi tu wa mchango wa mtu katika eneo fulani, lakini halimaanishi au jamaa kabobea au mtu huyu kabobea katika eneo lolote la taaluma yoyote ile katika haya.
Huwa nawafundisha fundisha vijana pale mtaani, jamii ikaamua kuniita mwalimu. Sijaenda kusomea, nikienda mahali nikajitambulisha kuwa mimi ni mwalimu, shida iko wapi?
Mwalimu,
Sijasomea ualimu, lakini watu wameangalia namna anavyovuta kijana huyu, namfundisha hiki na kile, wakasema ah, mwalimu bwana yule, mwalimu.
Unawafundisha wanafunzi wako, sio? Kwa jambo lolote lile, si ndio? Hata wanaofundisha Sunday school, unaitwa mwalimu wa darasa la Sunday school siku ya Jumapili. Hata wanaofundisha kule madrasa ni mwalimu. Ni kweli, mfano tu kwa kiwango kile. Lakini inapokuja kwenye swala la taaluma ambayo inatambuliwa kwa vyeti, umepita mchakato wa elimu uliopimwa, uliokubalika kimataifa na kitaifa, huwezi kujipachika cheti hicho. Utaitwa tu pale mtaani kwako. Lakini siku ukiambiwa bwana, hebu njoo nataka kukupa ajira hii, hebu ni mwalimu anaita walimu pale pale, nakwambia ni kweli unakuita, hebu tupe, tutakuwa tunakulipa.
Mm. Huwezi kusema mimi mwalimu. Anyway, hawa wanaojiita wanaojipachika kwamba mimi daktari dokta fulani, nafikiri mara nyingi huwa wanazitumia kwenye hadhara fulani fulani, kwenye masuala ambayo wakati mwingine wao hawayahesabu kama ni official sana, kama ya kiofisi sana. Siamini kama kutatokea labda jambo la kiwango hicho chenye unyeti wa kiwango hicho wakatumia hivyo, lakini kwa mtazamo wangu huwa wanayatumia kwenye jamii ambayo ni kama kuwaonesha kwamba mnajua mimi fulani, yani kutaka kuonesha kwamba wao ni wa muhimu kiasi gani na ni watu nyeti kiasi gani. Lengo ni kuwatisha watu.
Kwa maana hao wenye taaluma
Sio wenye taaluma, hawa ambao za heshima kwamba sinione hivi mimi ni fulani.
za heshima.
Unafikiri kwa nini watu wanakuwa wanahisi anapaswa awaoneshe watu kwamba yeye ni mtu wa namna gani?
Unajua Beni, mtu ambaye ameenea vizuri kitaaluma wala hasumbuliwi na hizo shahada za heshima kabisa. Hata ukimpa 100 anashukuru, atatambua, unamtambua na kumheshimu kwa kazi yake hiyo, ataendelea kufanya kazi yake ya kitaaluma kama alivyosomea. Na wote kutoka siku moja anaanza kung'ang'ana nayo kuongeza uzito, aonekana kama naye amepata hicho. Unafahamu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo jamii lazima itambue kwamba kuna vitu ambavyo watu wanakutambua, ndio, na uelewe nimetambuliwa tu kwa sababu ya mchango wangu, lakini sio kwamba nimevuka kutoka daraja hili kwenda lile, kwa sababu kwenda daraja lile kuna njia ya kupita ili nijiite hivyo. Unafahamu? Mimi ninachozungumza hapa ni kwamba lazima tuweke mahali tofautishe shahada za heshima na shahada za kitaaluma. Utajitambulisha kwa shahada za heshima sawa na mwenye shahada ya taaluma. Fanya hivyo mambo hayako sawa sawa. Ndio maana wengine wakwambia hivi, usitumie kwa sababu utakuwa unapotosha hadhi yako katika laini, katika mkondo wa elimu, mkondo wa taaluma hiyo, watu wakae wakijua.
Unafikiri umefika wakati sasa na labda Tanzania ingechukua hatua kama ilivyofanya Malawi na Ghana?
Nafikiri baraza la ithibati linalofanana na la Malawi kwetu hapa au la Ghana,
Ndio.
Tanzania Commission for University, wanayo mamlaka hayo, sababu wao ndio wanatambua vyuo vinavyotoa elimu, wanatambua shahada zinazopatikana katika nchi, wanaweza katoa waraka kuelezea jinsi ya matumizi ya hizo shahada za heshima. Watu waendelee kupewa shahada za heshima, safi kabisa, haina shida, lakini kujitambulisha kwazo kwamba mimi sasa najua na mimi ndio hivyo. Huu ni ulevi mpya umeibua tu miaka hivi karibuni, miaka hivi karibuni.
Unafikiri jamii imehusika, labda tabia ya kumheshimu mtu kwa sababu ya elimu yake, ndio maana watu wanajipachika?
Na kama unafikiri kwamba watu wanaheshimu elimu, kaitafute tu.
Kasote.
Sasa hamna njia ya mkato. Sababu kama hivyo ndivyo, si tutanunua na vyeti sasa.
Ili mradi tuonekane.
Nilikwambia siku ile nyingine kwamba kuna mtu alitunga kitabu hapa juu ya mafisadi wa elimu. Watu walikuwa wamepata wanajiita vyeo hayo ya kitaaluma wakati hawana. Akaandika kitabu kabisa. Na akaandika watu wengine walikuwa ndio wakuu serikalini kwa majina makubwa, sasa kuwataja majina ya watu wengine hapa siwezi kuwataja, lakini alitaja watu wengine Kuna mmoja alitajwa mle ndani akajua, akawa kishajiandikisha anafanya degree yake rasmi na akafanya na akaipata uzamili kabisa, na yupo na alijua kwamba hii bana, hii magumashi hii yenyewe ni hii ya kusotea darasani.
Akaenda kusawazisha. Mm. Mm. Mm.
Alafu unajua nini Ebeni, hakuna hamna jeraha kama ambazo unastahili kutambuliwa kwako, sio wewe una PhD yako umesotea miaka 30, miaka 10, miaka 20, jitambulishe tu, tutakuheshimu kwa hiyo, kwa sababu tunajua bwana huyu jamaa ile heshima tutambue tu bwana, ulipata hiyo nishazi, ulipata mahali kabatini kwako, weka ukutani kwako, usianze sasa kurudisha mabega kama baadhi tunaona pale bungeni pale wanafanya nini na mabega.
Mm. Mm.
Ninafikiri
Mm.
ifike mahali tutambue kwamba vitu hivi vina utaratibu wake wa kidunia, sio kitu pekee yetu, ni duniani kote, kwa sababu elimu ya juu ni ya dunia yote, sio ya Tanzania.
Mm. Mm.
Digrii inayotolewa Tanzania sana, digrii inatolewa Kenya, sana digrii inatolewa Marekani, inatolewa Uingereza, inatolewa Australia, inatolewa Canada. Ni hivyo, ni level hiyo. Ushafika kiwango hicho kwamba ni elimu ya juu. Toka hapa unaweza ukahama na uzoefu yako ukahamisha chuo kikuu chochote duniani ukaenda ukamalizia kule. Alimradi hiyo kozi iko pale, kwa sababu wanajua kapita kule, inakubalika. Sasa tusije tukafika mahali tukajiona kwamba sisi tuna mifumo yetu tofauti na dunia nyingine, tukaanza kujiona kwamba elimu yetu kidogo ni ndio hivyo.
Madhara ya moja kwa moja ambayo unayaona kama watu wakiendelea kujiita.
Madhara kwamba ni kupuuza elimu. Kwa kuna kupuuza elimu kwa kiwango cha juu, unajua kwamba unaweza kuipata tu na kuitambuliwa na kuonekana namna hiyo, wakati sio. Na ukishapuuza elimu, nimesema toka pale mwanzoni, ukishapuuza elimu ya watu wako, elimu ya nchi yako, umealika maafa kwa kila eneo, umealika maafa kila mahali, kwa sababu kila kitu katika nchi taarifa ya elimu ni wapi ambapo wahitaji elimu
Mm. Mm. Kila mahali.
kila mahali. Hakuna kokote utasema utafanya bila maarifa ya elimu. Ni kwenye nini? Kwenye ugunduzi, kwenye uchunguzi, kwenye utafiti, kwenye ujenzi, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye kilimo, kwenye nini? Hakuna, hakuna. Ndio maana wazazi ebeni wanapambana watoto wao wasome shule.
Mm.
Kama ulikuwa kuna njia nyingine, nani anafaa kutumia nani anafaa kutumia hela nyingi kwenye ada kiasi?
Shortcut.
Unajua habari ya ada. Kwa hiyo mzazi anapambana, anauza mandazi, kisumbua mtoto asome, analipa ada.
Mm. Hamna kona nyingine.
Haiko, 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 haiko tu. Yaani elimu huwa haina mbadala. Lazima ufuate mkondo huo. Tena una muda uliowekwa ili utimize haya, lazima usome kozi muda huu, miezi hii, miaka hii, upate hiyo. Hakuna huko kuna mbadala. Shehe. Ungekana nyumbani upate tu bwana.
Watu wengi yaja sawa. Yalizungumzwa. Swala la kwanza ni wivu, lakini jambo la pili ni uhalali wa vyuo. Vyuo si vinatambulika, si ndio vimetoa hiyo? Kwa hiyo wewe hupingani na swala la za hizo shahada za uzamivu kutolewa hizo za heshima, hauna tatizo nalo,
Kabisa, sina shida yoyote.
limewekwa sawa hilo.
Sina shida yoyote.
Changamoto ni pale mtu anapoamua kuzitumia kana kwamba
Kana kwamba yeye yule wa taaluma.
wakati ni ya heshima. Ikiwezekana kama anataka kuitumia yeye anasema jamani, nilipataga udaktari wa heshima.
Aseme tu adeclare, tutajua. Lakini sasa ukisha mtu amesaini pale daktari fulani, atakuwa amesema
Kwa changamoto.
changamoto. Na hatasema kwa sababu nia sio kutambuliwa kwamba ni za heshima.
Mm. Mm.
Nia yao ni kuonekana kwamba na wao wamebobea katika taaluma.
Mm.
Wakati sio. Kwa hiyo mimi sina wivu, sina shida na taasisi za elimu ya juu zinazotoa hizo shahada za heshima za uzamivu.
Mm. Mm.
Waendelee kutoa, ni jambo jema kutia tu moyo.
Mm. Mm.
Lakini nafikiri wale ambao wanazitumia kama ndio sasa wamepata kitu cha kujiongezea uzito, waache bwana.
Mm. Sawa, nilikuuliza swali wakati fulani kwenye kazi ya uandishi, umewahi kupata changamoto ya maana zote ni dokta dokta, ya heshima ya kitaaluma zote zinaishia hapo kwenye dokta. Kwenye namna ya kiuandishi ilikuwa inaleta changamoto kidogo.
Unajua kuna changamoto unaweza kuipata, unajua huyu jamaa ni fulani na hii ni ile nyingine na huyu hii ni ile ya taaluma.
Eh, eh, aha,
Unapata ukakasi. Hawa hawezi kuwa sawa.
Mm.
Hawezi kuwa sawa. Unajua siku moja pale bungeni alikuwa anaongea Profesa Muhongo, mbunge wa jimbo la Butiama kule sijui.
Mm.
No, ni vijijini, sio?
Mhm.
Sio vijijini.
Mm.
Profesa Muhongo, sio Sostenes.
Mm.
Anataka kuwa waziri, ni profesa wa masuala ya jiolojia.
Mm.
Mtaalamu kweli kweli, ukiona CV ya Profesa Muhongo ikiandikwa hapa vitu alivyofanya na machapisho aliyokutoa, dunia inamjua katika eneo la jiolojia.
Mm. Mm.
Akasema jamani, haya mambo ya taaluma haya tusifanye masihara nayo, unajua.
Mm.
Akawa anampiga kijembe mtu mmoja mle ndani ambaye anasema na yeye kwamba niko sawa na yeye, kwamba si mambo hayo ya kufanya masihara kiasi hicho, ndio ukalijua kwamba ili uweze kufika level hiyo ni kiwango gani cha mtu anafanya bidii katika kutafuta ile elimu. Hao jamaa wangeogopa hata kuandika hiyo DK kwenye imani. Wangeogopa. Yaani ungekuwa unafahamu hata kwa ncha ya ukucha bana, hivi inachukua nini mpaka mtu afike apate kitu hiki hapa.
Mm.
Unaelewa? Ndio maana kwenye vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu, watu ukienda juu, wale waadhiri wanayo majukumu ya taratibu na kikanuni kufanya tafiti na machapisho kila wakati fulani ili ubaki kufundisha. Na usipofanya tafiti na kuchapisha utaondoka.
Okay.
Na ili upande nafasi kwenda moja kwenda lazima kwenda nyingine, lazima uonekane umefanya tafiti na umechapisha kwenye majono huko duniani, kwenye jarida huko duniani na hapa ndani. Si hivi hivi tu. Na ili uchapishe lazima ufanye utafiti mbalimbali.
Mm.
Ugundue kitu, uongeze maarifa katika taaluma yako na ya watu wengine duniani. Haya ni mambo ya kitaaluma makubwa na mazito. Sasa kuna mtu mmoja hawezi kuelewa vitu hivi ukimwambia, anafikiri kwamba taaluma hizi ni sasa tu kuuza njugu, kupata hela jioni, hesabu hesabu zako mpaka faida 10,000. Sawa, unaweza kufanya biashara vizuri, unaweza kuwa mfanya biashara mzuri sana, ukafanikiwa vizuri sana kwenye biashara. Lakini taaluma ni taaluma. Na hiyo nyingine ni biashara ni tofauti. Ndio. Shida ya kwamba mimi nimefanya biashara, nimeweza kununua magari, nimeweza kujenga magorofa nini, mbona mimi na PhD? Hapana. Ni tofauti. Kwa lazima tuwe tunajua kuelewa kwamba dunia hii ina taratibu ambazo zimekubalika katika maeneo ya taaluma na hakuna mbadala wake. Ukitaka PhD ya kujiandika, vyuo viko vingi.
Ingia kasome.
Na sasa kwa shida nyingine kubwa,
Mm. Mm.
wewe ukitaka kufanya wewe PhD hauruhusiwi kufanya kwa sababu unataka kufanya, kwa sababu vile kuna vigezo.
Mm.
Ndio unajua, ili uende form 1 lazima umetoka primary.
Mm. Mm. Primary.
Yaani unaweza kumtoa mtoto wako nyumbani, sasa unataka kubadilisha form 1.
Mm.
Ambiwa alisoma shule ipi ya msingi. Na ukitaka kwenda form 5 na form 6, utaambiwa alifanya mtihani upi wa kidato cha 4, sio?
Mm. Mm. Mm.
Ili uweze kwenda kidato cha 5 na cha 6. Ukitaka kwenda chuo kikuu, utaambiwa aha, ulipita huko chini kama ni elimu ya sekondari ya juu kwa maana form 5 form 6, au ulipita vile vyuo vingine vya kati hapo, labda una diploma unataka kuongeza kwenye degree, si ndio? Na uonyeshe vigezo vya ufaulu wako, unaruhusiwa kujiunga kwenye masomo ya kwenda juu, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kufanya PhD kuna vigezo vya kimsingi vya kuwa navyo ili uruhusiwe kufanya. Kuibuka tu kutoka huko nyumbani kwako huko barabarani, sema naenda kufanya PhD yangu. Unaweza ukafanya ya utafiti, lakini wenyewe uta vigezo vya kufikia ili hata utafiti uweze kuingia katika taratibu za kitaaluma uweze kubalika. Kwa hiyo watu hawa waelewe tu tunapozungumza kwamba eneo la taaluma si la kimkato mkato hivi. Sio elimu haina ulanguzi. Yaani ukilangua elimu unachekesha kwamba hivi, kwani wewe ukilala unajisikiaje? Ukinunua cheti cha taaluma hivi ukilala usiku unajisikiaje? Mimi na cheti pale kabatini pale nimenunua cha elimu na hauna hiyo elimu.
Mm. Mm.
Hivi unajisikiaje? Unatamba kwenye elimu ambayo hauna.
Ujasiri unautoa wapi?
Ujasiri ni wa ajabu sana. Na ujasiri kidogo ambao unapiga mshipa mkuu wa uhai wa taifa.
Mm. Mm.
Na mimi nisingependa kuona watu wanashabikia vitu kama hivi. Ni vitu vya kupiga vita. Mtu yote mwenye mapenzi mema na ustawi wa nchi yetu Ustawi wa nchi yetu kwa kila jambo, lazima tulinde elimu yetu kwa wivu mkubwa. Mfumo wa elimu yetu ndio wivu mkubwa. Jinsi ya kuwapa watu hivi kama ni vyeti, shahada fulani, kwa wivu mkubwa. Jinsi ya kuzitumia kwa wivu mkubwa. Tutakuwa na heshima.
Sawa, wacha tuhitimishe kwa mtindo huo. Nafikiri wale ambao walikuwa hawajaelewa sasa watakuwa wameelewa, maana wao walidhani unawashambulia, kwa maana hizo hutamani kabisa kuziona. Kumbe changamoto yako ni kwenye matumizi.
Nafikiri huyo mtu tu hakuelewa. Kwa sababu nimesema wazi kabisa, wako viongozi wengi na watu wengine ambao tunafahamu wa heshima niliwataja. Nitaja baadhi, nitaja kama watatu. Nitaja Mwalimu Nyerere, Mkapa, na Etienne, si ndio? Wote ni viongozi wetu wamekuwa wakubwa katika nchi, sio? Marais, wengine makamu wakuu na makamu wa rais, ndio? Wamekuwa na hizo. Na kuna watu wengine tu huku duniani wametumia, wapo wamepata pata wengi, lakini wanashukuru na kusonga mbele, lakini hawabadilishi. Na nikasema Mkapa wakati akiwa rais, kulikuwa kuna jaribio nataka kwanza kumuita daktari, akasema kwa haraka, akaeleza jamii, umma, mimi sio, huwezi kuniita hivyo, mimi jina langu litabaki kuwa hivi. Sasa unajua kwamba watu wanataka nini? Kuchomekea. Watu wana fursa bana.
Wanataka kuteleza nayo. Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo. Mungu akipenda tutakutana tena hapa kwa ajili ya nyuma ya pazia kwa hoja nyingine. Mtazamaji, sisi tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Maoni yako ni muhimu sana. Achia comment hapo na mimi nitakuwa nasoma, na pengine tutakutana wakati mwingine tukijadili kati ya yale ambayo umependekeza ama umeyasema kupitia kile ambacho umekisikia na kukitazama. Naitwa Ibini Miti Mingi, nilikuwa na GSM. Bye. Mpaka wakati mwingine, bye.